Kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, somo pendwa kabisa, kuona kukaribisha ili tuweze kuendelea kama wewe ni mwanafunzi wa darasa la tano. Kwa hiyo katika somo letu la Kiswahili kwa wanafunzi wa darasa la tano tutaendelea na somo letu kama vile ambavyo tumeanza kwenye vipindi vilivyopita. Na mada ambayo tutajihusisha nayo zaidi au tutajikita tutaizungumza katika kipindi chetu, tutazungumza ni sifa za wanyama. Kwa hiyo ndio mada yetu, lakini mada hii ni mada ya 19. Kwa kipindi kilichopita tulijifunza mada ya 18 na kipindi hiki tutajifunza mada ya 19 ambayo ni sifa za wanyama. Sasa katika mada yetu tutajifunza vitu vifuatavyo. Utangulizi, kwa maana tunapozungumza utangulizi hapa kuna vile vitu vya msingi ambavyo tunapaswa tuvizingatie, au mada yetu hasa tutajikita kwenye vitu gani. Kwa hiyo kwenye utangulizi hapa inajaribu kutupa picha, inajaribu kutupa taswira vitu gani ambavyo tunaenda kujifunza. Utangulizi kwa maana kitu cha kwanza, sifa na faida za wanyama. Tunafahamu wanyama wako wengi sana. Kwa hiyo hapa tutajaribu kusoma sifa na faida za hawa wanyama. Lakini pia hapo tutajaribu kuangalia wanyama wanaokula nyama na wanyama wanaokula nyasi. Lakini kitu kingine cha pili, kutamba majigambo kuhusu wanyama. Kwa hiyo hapo unaweza ukaamua ukatamba majigambo kwa kutumia sifa za mnyama fulani, kwa sababu unazungumzia majigambo, hizi zinakuwa mtu anajaribu kujisifu kutokana na vitu mbalimbali ambavyo anavyo kutokana na hizo sifa. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili ambavyo tutajikita navyo. Fikiri, kwa maana hapa utafikiria vitu tofauti tofauti kama vile hapa alivyokuwa ameonyesha. Kwa hiyo hapa tukasema kwamba haya ni maswali ya bangwa bongo, yanakutaka wewe, yanakufikirisha uweze kupata baadhi ya vitu ambavyo labda kabla ya kuanza kipindi hiki unavifahamu, ili sasa ufahamu. Kama unavifahamu, pale ambapo unafahamu vibaya uweze kujirekebisha kutokana na ule mbele ambapo tunaendelea na kadhalika. Kwa hiyo fikiri hapa, mnyama gani unampenda sana? Kwa hiyo kitu ambacho unapaswa kuanza kujiuliza, je, hivi ni mnyama gani ambao unampenda sana? Kwa mfano mimi labda nampenda mnyama fulani na nina sababu zangu pia. Lakini pia anakula nini? Huyo mnyama anakula nini? Anakula nyama, anakula nyasi. Lakini pia kwa nini unampenda huyo mnyama? Kwa hiyo huyo mnyama inawezekana unampenda, lakini je, kwa nini huyo mnyama unampenda? Vitu gani ambavyo vinakuvutia wewe? Au vitu gani vinavyokufanya wewe umpende huyo mnyama? Kwa hiyo haya ni maswali ambayo tunapaswa. Kwa hapa kuna wanyama na sifa zao. Kwa hiyo hapa tutajaribu kuwasoma wanyama tofauti tofauti na sifa zao. Na hapa wanyama ambao tuko nao ambao wapo hapa tumeandika tu baadhi tu ya wanyama. Wanyama wako wengi sana, lakini hapa tumejaribu kuwachukua hawa wanyama 10. Na tutajaribu walau kueleza kiufupi kuhusiana na sifa zao hawa wanyama. Mnyama wa kwanza ni simba. Tunafahamu simba kwanza anaishi porini au anaishi mbugani. Lakini huyu simba pia akiwa wa kike, akiwa jike maana yake anakuwa na manyoya mafupi, lakini akiwa dume anakuwa na manyoya marefu yenye kuvutia. Lakini pia huyu simba anakula nyama, lakini pia anaishi porini. Pia sifa zingine, huyu simba sauti yake kungurumo ile inakuwa ni tishio. Watalii wanaweza kaja sehemu tofauti tofauti, wa ndani au wa nje, kwenda kumtazama huyu simba. Kwa hizi ni baadhi tu ya sifa ambazo simba anazo. Mnyama mwingine ni mbwa. Tunamfahamu mbwa, kwanza huyu anaishi na binadamu, lakini pia anatumika kama mlinzi kulinda mali za binadamu. Lakini huyu mbwa pia anatumika kwenye swala zima la mawindo na kadhalika. Lakini pia kuna kondoo. Kondoo ni miongoni mwa wanyama wanaofugwa. Huyu ni mnyama anafugwa, sio mnyama windwa huyu. Anafugwa. Kondoo, kuna ng'ombe, na hapo tunazungumzia kondoo na ng'ombe. Hawa wote wanafugwa, lakini wote hawa faida yao tunapata nyama. Lakini pia hawa wana kile kinyesi chao tunatumia kama mbolea tunapojishughulisha kwenye shughuli mbalimbali za kilimo na kadhalika. Lakini tutakuja kwenye twiga. Twiga ni miongoni mwa wanyama warefu kabisa, ana shingo ndefu, lakini hapo hapo pia ana shingo ndefu, lakini pia ni mrefu. Ukiachana na shingo lake, lakini pia ni mrefu. Lakini tunakuja kwa paka. Paka pia huwa anaishi na binadamu, lakini pia sifa za paka nyingine ni msafi, Anapenda sana usafi. Uwezo wa kukuta paka amekunya afu kukuta kinyesi chake kipo pale, hawezi akafanya hivyo. Lakini pia kuna pundamilia. Pundamilia ni miongoni mwa wanyama wazuri kabisa wenye kuvutia kutokana na mistari yao meupe na meusi, lakini pia wanaishi mbugani. Kiboko. Kiboko ni miongoni mwa wanyama wakubwa kabisa ambao hakuna mnyama mwingine mkubwa ambaye anaishi ziwani au mtoni zaidi ya huyu nani? Kiboko. Lakini huyu sifa yake nyingine pia anaishi majini na nchi kavu. Sio kama wanyama wengine ambao inawezekana akiishi majini majini tu, nchi kavu nchi kavu tu. Hapana, huyu anakuwa anaishi kwenye hayo maeneo yote. Lakini pia huyu inawezekana akawa anakula nyasi na kadhalika. Lakini pia nyoka nafikiri tunamfahamu. Hizo ni baadhi tu ya sifa za wanyama, na hapa tumechagua hawa wanyama 10 tu, lakini wapo wanyama wengine wengi kabisa ambao unapaswa uwajaribu kuwataja, lakini huku ukijaribu kuangalia sifa zao na faida zao. Wanaishi wapi? Wanakula nini? Sasa hapa kuna mfano wa majigambo na mfano wa majigambo, na majigambo hii inamhusu simba. Kwa hiyo hapa simba nasema mimi ni simba, mnyama ninayesifika sana, ninapatikana mbugani, porini, maana yake huwa anaishi porini. Nyama ni chakula changu, kwa hiyo huyu simba anakula nyama. Ninayo ngurumo ya kutisha. Nikiwa jike sina manyoya marefu, nikiwa dume nina manyoya marefu yenye kuvutia. Wenyewe na wenyeji na wageni hunifurahia, huja kunitazama kwa mshangao. Mimi ni mfalme wa porini. Kwa hizo ni sifa miongoni mwa sifa za simba. Kwa hiyo ni majigambo ambayo inajaribu kuonyesha hizo sifa za simba. Hali kadhalika kuna wanyama wengine, kwa mfano ukienda tembo. Tembo ni mnyama mkubwa kabisa, lakini pia anaishi wapi? Anaishi porini. Anakula nini? Anakula nyasi. Sifa ya tembo pia huwa wanatembea kwa makundi, lakini pia watalii huenda kumwangalia. Kwa hizo ni sifa mbalimbali ambazo zinazungumzia mnyama tembo na mfano wa wanyama wengine. Sasa hapa kuna kulinganisha katika maisha yako yote, umewahi kumuona mnyama yeyote wa porini? Kwa maana kama ushawahi kumuona simba kabisa kwa macho yako, labda ulienda mbugani, ulienda kutalii, je, sasa hapo unaweza ushawahi kumuona huyo mnyama? Je, nyumbani kwenu kuna mnyama yeyote yule mnayemfuga? Kwa maana kama mnafuga mbuzi, mnafuga mnyama yeyote ambaye mnafuga hapo, unapaswa useme ndiyo mnamfuga. Je, mnyama huyo ana sifa zipi au ana sifa na faida gani kwa huyo mnyama ambaye mnamfuga? Kama mnamfuga mbuzi, kama mnamfuga kondoo, kama mnamfuga ng'ombe, kama mnafuga mbwa, kama mnafuga paka, je, huyo mnyama ana faida gani? Na huyo mnyama pia huwa ana sifa gani? Kwa hayo ni miongoni mwa maswali ambayo unapaswa ulinganishe kutokana na ujuzi au maarifa uliyopata kutokana na hawa wanyama tunaozungumza hapa. Baada ya hapo kuna zoezi hapa. Je, ni mnyama yupi mkubwa kuliko wote? Swali lingine, mnyama yupi mrefu kuliko wote? Kwa maana tumezungumza hapa hao wanyama. Ni mnyama yupi anaishi majini na nchi kavu? Kwa kama inavyoonekana, haya maswali utajibu kutokana vile ambavyo tumejifunza katika kipindi chetu.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.